Ya ibada hii ya sala ukilinganisha na ibada nyingine alizofaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia tutakumbushana na kuelezana kwa mukhtasari zile dhikri na yale matendo, zile dhikri na yale matendo yanayopatikana katika ibada ya sala, maana yake nini hasa na yana hikma gani, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallama na wakafafanua maulama wetu. Tunakumbushana haya ndugu zangu Waislamu, ili ile hamasa yetu na hamu yetu na ule umuhimu wetu na mwelekeo wetu katika kutekeleza ibada hii ya swala uongezeke, uwe ni mkubwa zaidi kuliko huu tulionao, kwa sababu pasina ibada ya swala kukamilika hakuna mafanikio katika maisha haya ya dunia, lakini zaidi hakuna mafanikio katika maisha ya akhira. Bila ya swala kukamilika hakuna mafanikio. Tunakumbushana juu ya hayo ili angalau tufikie kiwango fulani cha ile hali aliyokuwa nayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa katika wakati kama huu ambao swala tayari imeshaingia muda wake, basi alikuwa anamwambia muazini wake Bilal radhiyallahu anhu, arihna ya Bilal, hebu katustareheshe ewe Bilali, kaanze kutuletea starehe na pumziko la moyo ewe Bilali. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alikuwa anasema ju'ilat qurratu aini fi salah, pamewekwa chenye kuburudisha macho yangu na moyo wangu ni katika swala. Yani hakuna pahala ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam moyo wake na macho yake alikuwa anatulia isipokuwa pale anapokuwa katika swala. Kama alikuwa na matatizo mengi huko nje huko, akiingia katika ibada ya swala basi anakuwa ameingia pahala pengine kabisa. Tutakumbushana juu ya ibada hiyo ili tuweze kuelewa angalau katika kiwango fulani ya vile alivyokielewa ibada hii kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ulama anasema lisalati manzila, ibada hii ya swala ina daraja maalum, la taadilaha manzilatu ayati ibadatin ukhra. Daraja hiyo ibada ya swala hailingani na daraja ya ibada nyingine yoyote ile, si funga, si zaka, si hija. Baada ya mtu kutamka shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, basi hakuna kitu chenye umuhimu zaidi kwake Muislamu isipokuwa ibada hii ya swala. As-salatu imaduddin. Ndugu zangu Waislamu, swala ndiyo nguzo kuu ya dini hii. La yaqumu hadha ad-dinu illa biha, haiwezi kasimama dini hii ya Kiislamu pasina ibada hii ya swala. Kama hakuna ibada ya swala ndio una Uislamu hakuna, ndio maana yake. Yaqulu Rasulu sallallahu alayhi wasallam, anasema kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ra'sul amri al-Islam, msingi wa mambo yote ni Uislamu. Hakuna Uislamu maana yake wewe ni kwamba huna maana yote katika ardhi hii kama si Muislamu. Rasul amri al-Islam, msingi wa mambo yote ni Uislamu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa amuduhu as-sala, na nguzo yake kuu ni ibada ya sala. Wa dhirwatu sanami al-jihad, na kilele cha nundu yake Uislamu ili uwe umefikia katika daraja ya juu kabisa ni kuwepo jihadi fi sabilillah. Hadithi ambayo rawahu Tirmidhi, amesimulia Imam Tirmidhi. Lakini vile vile ulama wanasema as-salatu hiya awwalu ma aujaba Allahu ta'ala min al-ibadat, ibada hii ya swala ndio ibada ya mwanzo kabisa aliyoifardhisha Allah tabaraka wa taala katika ardhi hii. Tena ulama wanasema inna Allaha faradhaha ala rasulihi fawqa as-samawati as-sab'i, juu kabisa huko. Allah tabaraka wa taala ameifardhisha ibada ya swala juu kabisa huko ya mbingu saba, Lailatul Mi'raj, katika usiku maarufu tunauelewa sote, usiku wa Isra na Mi'raj. Tena Allah tabaraka wa taala ameifardhisha swala, ibada hii ya swala kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama min ghairi wasita, basi na kupitia kwa kiumbe mwingine yoyote yule.
Allah tabaraka wa taala mwenyewe moja kwa moja kamkabidhi mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam swala tano hizi tunazoziswali. Ukiangalia tarehe ya Kiislamu utakuta ibada ya funga, ibada ya zaka, ibada ya hija, zote hizo kaletwa Jibril kuja kumfaradhishia mtume sallallahu alaihi wasallam hapa hapa ardhini. Lakini ibada hii ya swala imefaradhishwa katika mazingira hayo, fawqa samawati sab'i. Qala Anas radhiyallahu anhu, amesema Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, furidhat salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, imefardhishwa ibada hii ya swala lailata usriya bih, ule usiku ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alipelekwa katika safari yake hiyo muhimu mno ya Isra wal Mi'raj. Tena Anas anasema 50 salatan, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifardhishiwa swala 50, swala 50. Thumma nuqisat, kisha zikawa zinapunguzwa punguzwa rakaa hizo, hata juilat khamsa, mpaka zikapungua zikawa ni tano. Sasa kama ambavyo kisa hichi kinakuwa kinaelezwa sana inapofika mwezi wa Rajab, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anarudi kwenye fauka saba samawati na kurudi kwenye mbingu ya sita ambapo alikuwepo Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Nabii Musa kila akimweleza kwamba nimefaradhishiwa swala 50, anamwambia rudi, nimepunguziwa tano, rudi tena, rudi tena, rudi tena, mpaka zikafikia tano. Hizo tano pia Nabii Musa anamwambia rudi, lakini Mtume anasema ninaona haya, naridhika na hizi tano. Thumma nudiya ya Muhammad, Anas ibn Malik anasema kisha pakatolewa tangazo, akaitwa Nabii Muhammad kwa kuambiwa ya Muhammad, innahu la yubaddalu alqawlu ladayya, kwa hakika huwa hayabadilishwi maneno kwangu mimi. Wa inna laka bihadhihi alkhamsi 50, kwa hakika ya Muhammad wewe na umati wako utapata kwa hizi swala tano swala 50. Na sio maana yake hapa 50 kwa maana ile tuliyozoea kwamba alhasanatu biashri amthaliha, la, ni kwamba kwa ibada ya swala ukiswali hizi swala tano hizi unapata 50. Sasa ukipeleka kwenye alhasanatu biashri amthaliha, maana yake ni 50 mara 10. Kwa hiyo Muislamu fahamu ya kwamba ukiswali swala tano hizi sawa sawa unahesabiwa kama kwamba uliswali swala 500 kwa siku. Mapenzi gani jamani ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa umma huu? Lakini hao watu katika umma wenyewe wamelala. As-sala, ibada hii ya swala, hiya awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyama, ndio ibada ya mwanzo atakayohesabiwa nayo mja siku ya Kiyama. Fa in saluhat, zingatia vizuri ndugu yangu Muislamu, mtume wako ndiye anayesema maneno hayo. Fa in saluhat, iwapo ibada ya swala itatengenea, saluha sairu amali, yatakuwa yametengenea matendo yake yote Muislamu huyo. Wa in fasadat, na iwapo swala itakuwa imeharibika, fasada sairu amali, zitakuwa zimeharibika amali nyingine zote. Kama swala haikukaa katika kiwango kinachotakiwa, hukupasi maana katika ibada ya swala. Nitazungumza kwa mtazamo wa mambo ya kidunia. Kama hukupasi kiwango kinachotakiwa katika ibada ya swala, hata ukipata A katika ibada kama ya funga, hata ukipata A katika ibada kama ya hija, hata ukipata A katika ibada kama ya zaka, mambo hayo yatakuwa hayazingatiwi, ni sifuri manake. Waislamu, je, tunaifahamu ibada ya swala katika kiwango kama hicho, au tunaona ni ibada ya kawaida tu? Tuzindukeni ndugu zangu Waislamu, nyinyi na mimi tuifahamu ibada ya swala katika mtazamo huo. Lakini pia ulama wanasema as-salatu hiya akhiru wasiyatin wassa biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibada hii ya swala ndio wasia wa mwisho kabisa aliwahusia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ummata, kuhusia umati wake inda mufaraqati dunia, wakati ule Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio anataka kufariki dunia. Sasa wanasema wenye kusimulia maswahaba radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kila pale anapopoteza fahamu, fahamu zinapokuja juu tena kwa sababu ya uchungu wa sakaratul mauti, basi kauli yake ilikuwa inatoka ni as-salata as-salata wa ma malakat aymanukum. Akizimia Mtume sallallahu alaihi wasallam akija juu tena kwa sababu ya uchungu wa sakaratul mauti, basi kauli yake ni as-salata as-salata wa ma malakat aymanukum.
Simamisheni swala, simamisheni swala na shughulikieni vilivyo vile vyote ambavyo imemiliki mikono yenu ya kulia, yani wale wote ambao wako katika usimamizi wenu, basi wasimamieni vizuri. Hayo yalikuwa ndio maneno ya mwisho ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayuha alikhwa, enyi ndugu zangu Waislam, walmutatabiu liayati alqurani alkarim, na yeyote ambaye atazifuatilia kwa kina aya za Qur'ani tukufu, yara, ataona anna Allah tabaraka wa taala, hakika ya Allah tabaraka wa taala yaftatihu biha amala albirri wa yakhtatimuha. Ataona kwamba Allah tabaraka wa taala pale atakapoamua kutaja matendo ya watu wema, basi ataanza na ibada ya swala na atamalizia kwa ibada ya swala, kama fi surati lmuminun, kama yanavyopatikana hayo katika suratul Muminun, lakini pia katika suratul Maarij. Lakini kwa sababu ya muda mfupi wa hotuba hii ya Ijumaa, sisi tutaziangalia zile aya zinazopatikana katika suratul Muminun pekee. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, anasema Allah tabaraka wa taala katika suratul Muminun, qad aflaha almuminun, hakika waliofaulu ni wale waumini. Waumini gani hao? Allah tabaraka wa taala akaanza kutaja sasa hizo sifa zao. Kwanza kabisa Allah akasema alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao wao ndani ya swala zao ni wenye unyenyekevu wa hali ya juu kabisa. Zikatajwa na sifa nyingine mbalimbali hapo, walladhina hum anil laghwi mu'ridun, na wale ambao mambo ya kipuuzi wao ni wenye kujitenga nayo. Walladhina hum lizakati fa'ilun, na wale ambao wao ibada ya zaka ni wenye kuitekeleza. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao tupu zao ni wenye kuzihifadhi. Illa ala azwajihim, isipokuwa kwa wake zao, au ma malakat aymanuhum, au vile ambavyo imemiliki mikono yao ya kulia. Fa innahum ghairu malumin, kwa hakika wao si wenye kulaumiwa kwa hilo. Lakini Allah akasema faman ibtagha waraa dhalik, yeyote atakayetafuta njia ya kukidhi matamani yake ya nafsi kwa njia zisizokuwa hizo, si kwa mkewe au kwa mumewe, wala kwa mwanamume, si kwa wale ambao watumwa wake aliowamiliki wa kike. Allah anasema faulaika humul adun, hao ni wenye kuchupa mipaka. Watu wa masturbation hao wajue kwamba Allah tabaraka wa taala anaambia faulaika humul adun, wanawake wale wenye kutafuta kifaa mfano wa uchi wa mwanamume, faulaika humul adun, hao ni wenye kuchupa mipaka ya Allah tabaraka wa taala. Allah akaendelea kwa kusema walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, na wale ambao wao amana zao na ahadi zao ni wenye kuzichunga. Walladhina, Allah akamalizia tena kwa ibada ya swala akasema walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, na wale ambao wao juu ya swala zao ni wenye kuzihifadhi. Ulaika humul warithun, hao ndio watakaorithi. Alladhina yarithuna alfirdaus, ambao ndio watakaoirithi ile pepo ya daraja ya juu kabisa inayoitwa Firdaus. Hum fiha khalidun, wakae milele katika pepo hizo za daraja ya juu kabisa. Insha Allah, baada ya kitako cha mapumziko mafupi, tutaingia sasa ndani ya ibada ya yenyewe ya swala, kwani yale tunayoyafanya yana maana gani na yana hikma gani hasa kwa mujibu wa kauli za maulama. Udu llaha wa antum muqinuna bil ijaba, au kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.